Aliye kama wewe.
Hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe. Hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe.
Hakuna Mungu mwingine
Baba,
aliye kama wewe.
Hakuna,
Hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe.
Sema hakuna,
Hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe.
Baba, hakuna,
Hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe.
Hakuna,
Hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe. Hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe.
Sema
Hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe.
Maisha yangu,
Hakuna Mungu mwingine aliye kama
Yesu, hakuna,
Hakuna Mungu, hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe.
Sema hakuna,
Hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe. Hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe.
Yesu, hakuna,
Hakuna Mungu mwingine
Baba
aliye kama wewe. Hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe.
Hakuna,
Hakuna Mungu mwingine
maishani
aliye kama wewe.
Baba, hakuna,
Hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe.
Kweli hakuna,
Hakuna Mungu mwingine
lakini
aliye kama wewe.
Baba yangu,
Hakuna Mungu mwingine
Yesu
aliye kama wewe.
Baba, hakuna,
Hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe.
Hakuna,
Hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe.
Thank you, Jesus. Bwana Yesu. Mungu wa mbinguni, wakati kama Bwana tishi. Acha nguvu zako Bwana Yesu ikatawale. Uwepo wako Bwana ikaonekane. Mungu wa mbinguni, muujiza lako ifanyike. Wewe Mungu unastahili. Hakuna kama wewe Baba, hakuna kama wewe Mesia, hakuna kulinganishwa na wewe Father. Tunakuinua jina lako na kushukuru. Basema ni asante Bwana. Naomba kibali Bwana, naomba nguvu Jehova, utukufu wako ing'ae, uwepo wako uonekane Yesu. Asante Bwana kwa kila moja. Asante Jehova, unastahili. Sifa ni zako, mamlaka ni zako. Kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Piga Yesu makofi mazuri. Amen. Bwana apewe sifa. Haleluya. Asubuhi ya leo kuna power nataka tuende tukaharibu. Amen. Kuna nguvu tunataka tukaharibu. Amen. Nguvu za gani hizi tunataka leo tunapoenda mbele za Bwana tunaharibu? Ni nguvu ambazo zinainuka kuharibu maisha yetu. Amen. Zile nguvu za wachawi na waganga ambazo zinasukumwa ili ya kwamba ituwekee limit. Amen. The power of limitation. Amen. Today we want to destroy the power of limitation.
Amen. Zile nguvu za vizuizi, yaani kwa maisha yako unaweza jaribu uone ya kwamba round hii I'll make it. Amen. Round hii I'll make it. Amen. But the day of the month of the year that you have that faith that will make it is the month of the year that you feel terrible. Amen. That you hata ung'ang'ane hapa tito upiti. Amen. Kazi utaifanya, pesa utaipata, lakini after one week mshahara imeenda. Ile mpango ulikuwa nayo haijafanyika. Praise God. Pesa ukiwa nayo ulikuwa umepanga kuitenda, pesa ukipata mshahara kitu uinuka, magonjwa hufanyika, simu upigiwa, unachukua part of your money unazituma, zinatumika pale, mpango yako inabaki kama imeha limitation. Amen. This limitation, this power today is what we want to deal with. This is the power that today we want to destroy. Through the blood of Jesus Christ, we will destroy this power, the power of limitation, the power of destruction, the power of sickness. All these things today is what we will deal with and destroy in the name of Jesus Christ. Amen. Ilikuwa kwingi. Haleluya. Hata ukiangalia Musa wakati walienda na Harun kutoa watu wa Mungu Wanaisraeli kule Egypt, Musa alifika. Yaani limit yake iliwekewa hapo, kaambiwa kutoa utawatoa, lakini wewe uko uoni. Upone, si utukane wewe Mungu wako na upone. Lakini Job alijua ya kwamba magonjwa hii ni limitation tu, hii ni kitu imewekewa tu ili ya kwamba nimkane huyu Yesu. Lakini Job aliendelea, alisema hata kama mtaniacha, hata kama mtanitoroka, lakini yule nayemtumikia sitamuacha, yule nayemtumikia sitamuacha. Alikaa na Mungu, mwisho yake power of limitation iliondolewa, oh, iliondolewa. Job aliregain nguvu zake, aliregain mali yake, alipatiwa dabu alikuwa nazo, aliongezewa zaidi. Power of limitation iliondolewa, akaongezewa zaidi. Hiyo nguvu ndio tunataka leo tudili nayo. Tukishatoa, ukishaitamuka, ukishakiri na utambue useme ya kwamba my Father, from today I declare, Lord, from today I declare that my Lord, I'll go on, I'll prosper, I'll receive, I'll get what I want. Amen. Hallelujah. Bwana apewe sifa. Nguvu za vizuizi. Hii ndio kitu inafanya na sisi pia tunashindwa kuongezeka. Amen. Hata ung'ang'ane hapa upiti, tu wanajua ukivuka hapa kuongezeka iko, ukivuka hapo kuongezeka iko. Sasa wanasema hapa upiti, wanakwambia hapa uvuki. Asubuhi ya leo nguvu zao tunavunja, nguvu zao tunavunja, hiyo mraba tunapita, hiyo mchoro tunalenga, hapo ndio tunaingia. Haleluya. Nikuonyeshe kitu kwanza. Fungua Hesabu. Nikuonyeshe kitu. Vile pia Waisraeli, hii safari si rahisi. Amen. Hata Waisraeli nao pia waliambiwa amupiti. Na kweli ukiambiwa upiti, shetani akikanyaga, adui akikanyaga na aseme ya kwamba hapa upiti, akanyage, aseme ya kwamba hapa upiti. Dada yangu nikwambie, hata kama kuna maombi wingi hautapita. Hata kama unatolea Bwana, kama amesema upite, bila imani kubwa hautapita. Inataka strength, inataka nguvu ya kusema leo Mungu napita, hata ashinde nitapita, hata afanye nini napita. Hii ndio nguvu Bwana nataka leo ya kwamba ujitolee, uitumie kumwambia Bwana, sasa Fungua Hesabu 20 nikuonyeshe kitu. Hesabu chapter 20 nikuonyeshe 20:17. Hesabu 20:17. Biblia inasema hivi, hawa ni wana wa Israeli. Hapa sasa Musa ako na Aaron na wamekubali kutoa wana wa Israeli. Praise God. Wameamua kutoka. Na ukiamua kutoka, acha nikwambie ndugu, nikwambie dada, ukiamua kufanya kitu, hapo ndio sasa wapingamizi wako wengi. Hapo ndio sasa wapinzani wako wengi. Hapo ndio sasa wanang'ang'ana ili ukufe moyo useme ya kwamba hata kama nilianzisha lakini sioni kama inaifaulu, hata afadhali niachane nayo. Hawa ni watu wa Israeli, wametolewa na Musa na Aaron. Sasa wako katika safari, wanatafuta njia ya kuenda, wakijaribu kusonga wanafika mahali wanaambiwa hapa hakuna njia. Amen. Wanaambiwa hakuna njia, njia imefungwa, hamwezi pita. Amen. Kuna nchi ukitaka kwenda Uganda ama tuseme hata ulie, upige magoti, ufanye nini, hapa upite. Hii inataka nguvu za Bwana kukuja na kuivunja ili ya kwamba tuvuke. Haleluya. Sikia 17 nasema nini? 17 nasema, tafadhali utupee ruhusa tupite katika nchi yako. Hatutapita katika mashamba wala katika mashamba ya mizabibu, wala hatutakunywa maji ya visima. Tutaifuata njia kuu ya mfalme, tusigeuke kuenda upande wa kuume wala upande wa kushoto, hata tutakapopita mpaka wako. Haleluya, amen. Unasikia vile unaomba? Wanajua huko ni kunoma. Amen. Wanajua si rahisi, wanajua kupita ni ngumu. Sasa wamefika pale, wamepata imefungwa. Amen. Wamepata imefungwa, maisha yao imefungwa. Hivyo ndio tunafungwa wanadamu, huyu inafungwa wa Kristo, maisha inafungwa, inakwama mahali pamoja, maisha inafungwa, inakuwa mahali pamoja, inafungwa na kina nani? Hii ni nguvu ya shetani, nguvu za waganga, nguvu za wachawi, nguvu za rafiki yako ambaye akiona utasaidika anakuambia hapana, hapo achana nao kwanza, ukaanguka hapo, usijaribu. Anakutegea mtego ambaye itakuchukua na kuangushe na uzame. Ukizama anabaki akipiga makofi, anasema si unaona, huyu alienda Nairobi hakuna kitu anaweza fanya, huyu alienda Nairobi ana kazi, huyu alienda Nairobi ana bibi, huyu alienda Nairobi ameshindwa kuoleka, huyu achana nayo. Wamekuwekea, wanasema ya kwamba hautabadilika, hauwezi ukabadilika. Hiyo nguvu, maneno, hiyo matamshi utamkiwa, hiyo sasa asubuhi leo tunaikatisha, asubuhi leo tunaikatisha kwa jina la Yesu, tunaikatisha kwa jina la Yesu, inavunjwa. Piga Yesu makofi mazuri. Hata nini ifanyike, wakatae wakubale, leo tutapita, leo tutavuka, mchoro hii tutapita. Wakatae wakubale, popote walipo sikieni, mkatae mkubali, watu wa Mungu watavuka. Hii mchoro itapita. Hii biashara umekuwa ukitengeneza kila wakati, Bwana anasema enda uifanye. Hii maisha wanasema hatuwezi ukaoleka, Bwana anasema leo unaweza kuvuka. Wanasema huwezi oa, hatuwezi kaa na bibi. Acha nikwambie, ukiita Bwana ndani unapata bibi. Anasema ya kwamba kazi yako haitakaa, kazi hautakaa na